Smart, Smart Do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Amjambo wanafunzi wa darasa la tano. Naam, leo tuangalia sarufi. Tukiangalia kipengele gani? Tuangalia nyakati au nyakati tofauti. Nyakati ni wingi wa wakati. Wakati mmoja, wingi ni nyakati nyingi. Hapa angalia katika Kiswahili, kitenzi au kiarifa. Kitenzi sema nini tulipokuwa aina ya maneno? Na neno linaloonyesha jambo linalotendwa na nomino. Kwa mfano kitenzi kama vile na cheka, na cheza, na soma. Unapoangalia nyakati ni nyakati huelezea wakati ambapo kitenzi chenyewe kimetendeka, kilitendeka ama kitakapotendeka. Unapoangalia darasa la madarasa yaliyotangulia, tuweza kubaini nyakati tofauti tofauti. Naam, kuna wakati na wakati uliopo, kuna wakati uliopo. Wakati uliopo hubainishwa kwa kiambishi kipi cha wakati? Wanafunzi, na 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 huashiria wakati uliopo. Iwapo kitendo cheka kimetendeka sasa hivi ama kinatendeka wakati huu, wakati uliopo, nasema wapo ni wanafunzi, wanafunzi wanacheka, wanafunzi wanacheka. Tusema timu zinacheza, timu zinacheza. Hiyo nayo inaashiria kitendo chenyewe chatendeka wakati huu. Kwa mfano, na tunga sentensi na mwalimu na anasomesha. Huu ni wakati uliopo kuashiria kitendo cha kusomesha chatendeka, kinatendeka wakati huu. Na kuna wakati mwingine mliangalia kama darasa iliyotangulia na wakati uliopita li, wakati uliopita li. Li ikiwa imeakinishwa, ikiwa imekanushwa, tumia kuu, huashiria wakati uliopita. Kitendo kilitendeka kwa wakati mrefu uliopita. Naam, wakati mrefu uliopita ashiria kwa kutumia kiambishi li. Kwa mfano, iwapo ni wanafunzi, wanacheka sasa hivi, lakini wapo kitendo kitendeka wakati mrefu uliopita, sema wanafunzi walicheka, wanafunzi walicheka. Na timu zinacheza, badilisha katika wakati uliopita. Na mwanafunzi, timu zilicheza. Kongole kwa mwanafunzi, timu zilicheza. Mwalimu anasomesha, ibadilisha hiyo katika wakati uliopita. Na mabingwa, mwalimu alisomesha, mwalimu alisomesha. Huu ni wakati uliopita. Tuangalia wakati mwingine, wakati utimilifu.
Wakati timilifu huashiria kiamshi kipi cha wakati, wanafunzi? Me ikiwa imeakinishwa na ja ikiwa imekanushwa. Sema timilifu me. Timilifu unaashiria wakati gani? Na kisha wakati uliopita muda mfupi. Wakati uliopita, wakati uliopita muda usio mrefu huashiria hali timilifu ama wakati timilifu. Unapoangalia kitenzi wanafunzi wanacheka, huu ni wakati uliopo. Wanafunzi walicheka wakati mrefu uliopita. Iwapo kitendo kimetendeka saa hii kwa muda mfupi uliopita, tasema wanafunzi wamecheza. Wanafunzi wamecheza. Sentensi mwalimu alisomesha katika hali timilifu ni mwalimu amesomesha. Tuangalia wakati wa mwisho siku ya leo, tuangalia wakati wa mazoea ama hali ya mazoea huu. Hali ya mazoea huu huashiria kitendo hutendeka mara kwa mara, wakati rudufu. Mazoea si mara moja, ni mara kwa mara, yaani siku zote. Wapo wanafunzi wanacheka kila mara, twasema wanafunzi, na tumia u, wanafunzi ucheka. Wanafunzi husoma Kiswahili, kumaanisha kila siku. Mwalimu husomesha, kumaanisha kila wakati. Kwa hiyo ni hali ya mazoea. Sema timilifu me, mazoea huu, uliopita li, uliopona. Na mwanafunzi, timilifu me, mazoea huu, uliopita li, uliopona. Naam, huyu ni baadhi ya nyakati za kuangalia katika kipindi kijacho, kama japo kuna nyakati tofauti hadi wakati ujao. Kwa hivyo tafikia hapo katika siku ya leo. Asanteni.